Tayari. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi pia napenda kumshukuru Mungu kwa matendo makubwa aliyonitendea. Kwa kweli nina furaha. Katika madhabahu hii nimemwona Mungu akinitendea mambo makubwa ambayo akili ya binadamu ilikuwa haiwezekani. Kwa akili ya kwangu mimi mwenyewe nilifikia hatua mwisho nikasema imetosha. Lakini nilipata neema nikamtembelea dada yangu Mama Panueli. Nilipofika pale nyumbani kwake akaniambia karibu kanisani, kuna semina zinaendelea. Nilikuwa na mizigo yani nilikuwa nimebeba, afu nawaza hivi mimi kweli mimi nitaponaga kweli haya maisha haya. Lakini nikasema sawa, akanielekeza. Ndio ikawa mara ya kwanza kukanyaga madhabahu hii. Nikakuta semina inaendelea. Semina ilikuwa ya utoaji wa sadaka. Mimi kwa kweli nilikotokea kwenye dini nilozaliwa, nilikuwa sijawahi kutoa 1000. Sasa yule mwalimu akawa anafundisha jinsi ya utoaji, akasema hata unaweza ukaomba sana, lakini katika maombi yako usisaidiwe, lakini sadaka inaokoa na sadaka inajibu. Na mimi nikasema sawa, nikasema nikawa nasikiliza, nilifuatilia semina yote mpaka ikaisha. Na mimi ile ilikuwa ni ibada zilikuwa zinaendelea za Jumanne na Jumapili. Ilipofika Jumapili nilikuwa nimebahatisha kupata 1000. Mimi nilikuwa nimefungiwa hamna kupata ile, nikifikisha 5000 mwanangu anaumwa au napata shida mpaka iishe 5000 tu mpaka iishe ndio nafanyeje, ndio yani napona, ndio kupona kwangu. Lakini nikasema kuanzia leo, kipindi hicho kwenye dini yangu nilikuwa nikipewa 200 na mama, naenda kuchange 20 20 5. Sadaka zinakuwepo nyingi, ila kuna 20 20 zile naenda natoa, yani natoa ile 20 20 nyingine na bana. Lakini nilipokuja ile sehemu ikaniingia, nikasema basi najaribu kwa shilingi 1000. Kweli siku hiyo nilitoa 1000, nikasema leo Mungu nakutolea hii hela, niwe na maisha ya tofauti. Nikafika nikaweka kwenye madhabahu hii. Kweli nilipofika hapa baba alikuwa anaombea wale wa sadaka, akaniambia utapata zaidi ya hii. Sijafika nyumbani, nilikuwa nalala kwa mama Panueli, nilimtembelea, nikapata 10,000, nikasema kumbe inawezekana, basi nitacheza mchezo. Sijawahi kutoa 10,000 sehemu yoyote. Nikasema hii 10,000 situmii hata 100, naenda kutoa pale madhabahuni. Nilipofika kweli ile 10,000 nikawa naitazama, ila nikaisemea jinsi ninavyotamani. Kweli nikaweka 10,000, baba akaniambia unaenda kupata hela nyingi. Kweli kwa ile 10,000 nilienda kupata 100,000, ambayo nikasema kumbe inawezekana. Ile 100,000 sasa nikatoa zaka. Baba akaniambia maisha yako yatabadilika binti yangu, utaishi vizuri, utapata fedha. Kweli kuna ile 100,000 akanitamkia biashara dabo mwanangu. Kweli nikabahatika nikapata biashara dabo, nikapata fedha, yani zikaanza kuja zenyewe tu. Nikaanza na mimi kucheza sa mchezo na Mungu, nikasema hata kama sijui kuomba, Mungu roho ya utoaji iwe ndani yangu, nikutolee tu hata kama sijui kuomba, mambo yangu yafunguke. Kweli Mungu akanisaidia hivyo na madhabahu hii. Namshukuru Mungu wa baba yangu. Kwa kweli nikatoka kwenye kifungo cha kukosa pesa. Lakini kulikuwa kuna matatizo mengine sasa yananisumbua, ambayo ni shuhuda ya pili sasa. Nitatoa shuhuda tatu tu ambazo ni yani ambazo nimeona Mungu amenitendea na kanitendea kweli. Shuhuda ya pili, nilikuwa na tatizo ambalo nilikuwa naanza hivi, kweli mimi nitapona? Hivi mimi kweli nitatoka? Nikasema ila inawezekana katika madhabahu hii, kama hichi tu cha kukosa fedha kimewezekana, ni imani yangu tu, na mimi naiweka imani yangu mbele ya madhabahu ya mji wa Salemu. Mungu anisaidie na Mungu anikumbuke. Nikawa nakuja hapa najiungamanisha, namwambia Mungu nimechoka maisha haya. Nashangaa watu wanashuhudia, Bwana Yesu asifiwe. Mimi na miaka sijaenda duka la madawa, afu wakati huo mimi nilikuwa miaka 10 naenda hospitali nafuata vidonge. Vidonge vyenyewe usizani panado, vidonge vya HIV. Miaka 10 natumia. Lakini baada ya kufika mahali hapa, baba siku moja akawa anasema toeni siri, mkatae masiri. Mimi nilitoa zote lakini ile nikaing'ang'ania. Ila siku nayo tamka sasa, baba nimechoka, ni miaka 10. Akaniambia mwanangu imeisha, nenda kapime. Kweli shukuru Mungu nimepona na afya. Nilijua kwamba hicho kitu hakiwezekani, lakini kwa Mungu inawezekana, ni imani tu. Walinikatia tamaa nyumbani, nikadharaulika, ambao ni shuhuda ya tatu sasa. Nikadharaulika, kila ndugu alikuwa ananikataa. Kuanzia mama akiamka asubuhi, yani anategeshea watu wamekuja, wapangaji, watu wametulia. Unakaa hapo unasubiria ulisi, nitokee. Anatamba, naumia moyoni, nasema Nikasema Mungu nikumbuke, na mimi sio maisha haya. Kufika Mahali hapa baba akanitamkia, utapata kiwanja mwanangu, utajenga nyumba ya binti wako, utaishi vizuri. Nikamwambia baba, cha kwanza nimekaa nyumbani nimeng'ang'aniwa, natamani nihame. Akacheka akaniuliza, unataka kuhamia wapi? Nataka nihamie maeneo haya haya ya mji wa Yerusalemu, hii mitaa. Kweli Mungu akatenda, nikahamia, nikatoka sasa kwenye kifungo cha kufungiwa nyumbani, nilikuwa nimefungiwa. Ila baba baada ya kufika hapa akaona kitu kilichofunga nyumbani, akamtuma dada, akamwambia nenda akamwambie, akampa maelekezo. Yaani kile kitendo cha kutuma baba ni sawa alikuwa amekanyaga pale kwenye familia yetu. Mimi ndio ilikuwa chanzo cha kutoka kimaisha. Leo namtukuza Mungu, nafurahia. Walikuwa wananitukana, wananidharau, dharau imeisha leo. Baba, namshukuru Mungu. Nimenunua kiwanja changu, naenda kujenga baba na mchanga huu hapa.
Si na na hati yako uende nayo ni hii. Alileta na hati iombewe hapa. Kwa hiyo anachosema hati ni hii. Kwa hiyo Mungu amempa uwanja. Mungu akubariki binti yangu. Ndio ardhi yako hii. Haya sawa, taiombea hapa. Ehe. Haleluya. Tayari zime shuhuda tatu tayari. Mungu akubariki sana. Utaenda kujenga nyumba yako na utaishi, hautaishia njiani kwenye ujenzi wako katika jina la Yesu. Nenda ukajenge nyumba na uishi, hautashuka. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna shuhuda ikitoka, kwa sababu wamewahi shuhudia kidogo, kuna sehemu amerudie kidogo kwenye HIV. Kuna mtu anasema au anachongwa nini? Hivi nasaidia nini ukichonga? Natafuta nini? Wanachonga magonjwa. Unachonga tatizo. Kwani asichonge vingine? Huko ni kushindwa. Kwa hiyo na uwanja amechonga. Hii ni picha yangu. HIV atakuwa ameenda aseme ili watu wanachongaga ugonjwa. Uwanja na wenyewe umechongwa.
Mtoto kiroho.
Jichonge na wewe, labda una magamba. Inawezekana una magamba ndio maana nasema uchongwe. Kama amechongwa na wewe jichonge, uwe pure. Na wewe ni utoto. Watoto na maneno mengi, hawana neno. Wanahitaji neno lakini hawaishi neno na hawalijui neno. Huwezi kusema mtu amechonga anatoa shuhuda yake. Yaani wewe ujianike hapa na watu na kuangalia wote useme amechongwa. Kwa hiyo kwamba amedharau hii madhabahu haiwezi kuponya kitu. Kwani madhabahu ya mtu? Kwani mimi nafanya biashara?
Bana.
Kwa nini nichonge? Wewe unasema hivi ni utoto na kusumbua.
Amen.
Kama sio utoto wewe umekosa vya kusema. Huna vya kusema, huna sera. Kama una sera, tulia nyumbani. Na Biblia ina mambo mengi. Chukua ya kwako ile nizidi. Chukua ile zidi kichochongwa kama kimechongwa. Na wewe kachonge. Kama kuna faida kuchonga, umeona kuchonga faida, chonga. Unajua wakati ule nyuma kule nilikuwa nasikia watu wakishuhudia kwa mtumishi wa Mungu pale, nimtaje, anaitwa Mwamposa. Yule baba nampenda. Nampenda sana, namheshimu. Na Mungu ampe maisha marefu, maana ni zawadi ya Tanzania na Afrika. Ampe maisha na uhai yeye na familia yake. Wakati ule nilipokuwa nasikiliza watu wanaposema vibaya, kwa sababu na mimi nilikuwa sijaingia kwenye utumishi, nilikuwa nafikiri kuna ukweli. Sijui naelewa kwamba wale wanachonga, wale wanawekwa, wale wanalipwa. Nilikuwa nasikiliza sasa kweli kama huyu yuko namna anachonga mdudu amekufa, paka amekufa, amechonga. Amemwagia maji, paka amekufa, amechonga. Kwa hawaamini uponyaji. Sijui wanaamini nini jamani. Sasa alipokuwa nasema wakati ule, nilikuwa na sijui kama na mimi leo ndafika mtu anasema nachonga na mimi. Leo nimeona na mimi nasema kwamba nachonga. Ndio maana nasema Mungu ambariki yule baba, zawadi ya Tanzania, zawadi ya Afrika, Mungu ampe maisha marefu.
Amen.
Apostle Mwamposa, Bulldozer Mwamposa. Namtaja majina yote, najua wote mnamfahamu. Kwa wema na muombee. Ni zawadi ya Tanzania.
Amen.
Mkono wa Mungu uko ndani yake.
Amen.
Unaponya wa Tanzania. Mungu akubariki wewe ambaye unampenda. Utabarikiwa. Wewe unayechukia utabaki zero. Na yeye hajibu mtu wala hajaisema mtu. Hata usema nachonga kama sijui nachongea nini. Wewe sema tu. Utoto huo. Tuache utoto. Wewe leo na mimi naambiwa nachonga. Wewe umechongwa. Umetoa kitu useme hapa.
Hapana, sijapewa wala sijatoa. Yaani ni vile Mungu amenitendea, afu na mimi mwenyewe nilikuwaga siamini. Yaani nilikuwa nawaza vingine vitawezekana, ila nilipokuja kuweka imani yangu, kumbe ni imani tu. Kumbe kujenga tutajenga, kumiliki tutamiliki, magari tutaendesha, watoto tutasomesha.
Amen. Mungu awabariki. Sasa ndio kuchonga useme haya. Mungu akubariki binti yangu, nenda ukazidishiwe. Kwa hiyo nimependa kusema hili kwa sababu hii kitu kinaua watu wengi sana. Wanauana. Hivi kuna watu washindwa kutoa shuhuda, anajua nikitoa shuhuda watasema. Lakini pia wanataka na mimi niogope watu wasitoe shuhuda kwamba watasema nachonga. Wewe kama sina sina. Kama sina upako sina upako. Yaani nichonge nijipe shida bure. Yaani unafikiri rahisi? Ni raha. Unafikiri rahisi kukaa kwenye network tu kila wakati unataka kupambana huyu mtu awe salama? Sio kitu rahisi. Kwa nini nijitese kutafuta watu wengine waje? Ndachonga wangapi? Ndachonga mpaka lini kama nachonga? Si ndachonga teso zitaisha, vile vichongeo vitaisha. Kwa hiyo ndio maana nimesema mtumishi wa Mungu, Mungu amweke kabisa. Haya na mimi nimeona yamefika kwangu. Naona ndio imeanza kamoja. Waongeze kusema, naona wameshaona kitu. Ongeza, ongeza ni kusema huko. Sema, sema huko. Hatuwazuii vinywa vyenu. Tunajua vya kufanya hamna, mmebaki na kamdomo, endeleeni kusema. Ila Mungu awabariki. Amen. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.